Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wameumizwa kulingana na situation ambayo tumeiona as Mduli amemchapa kofi zito kichupa au kisoda. Najua si akili yake na wengi tunafahamu hilo, lakini kuna nini hapa? Basi hebu andika kwenye comments hapo chini kwamba Kisoda, wala usimuone amini Mdoli ni mbaya, tafadhali msaidie ili kila kitu kiwe sawa, akili zake zimeyumbishwa. Perfect. Tuanze na concept ya kwanza. Nimenukuu matukio haya mawili ni mabaya sana kutoka kwa Mdoli. Ameonyesha dalili za kulalamika like kuna kitu kinamsumbua kwa kiuno, ila amesema ni anyway ni maumivu ya kawaida. Hii ni dalili mbaya zaidi tokea adungwe kimbora na kizibo. Hayupo sawa. Sasa haya maumivu ni nini? Pili, amefutwa kumbukumbu mpaka amemdunga kofi mpapaso. Meno amenyofoka sijui humo ndani kidogo, kisoda hapaye, maskini ya Mungu jamani. Maana yake hamtambui huyu mtu mbele yake ni nani. Je, itakuwaje kwa next episode? Perfect. Binafsi nimethink about fact 4 za moto sana. Concept ya pili, huyu ex wa Mdoli kimemkuta nini mpaka ameleta huku kwa mganga Matikisa Garaushiringwengwe? Anasema asingewahishwa mapema angekuwa kichaa, kwamba mawazo yamempeleka mputa mputa mpaka amekuwa hivi. Anyway, sawa. Na vipi kuhusu safari ya kupaa kwao? Watapaa kweli? Dalili zinaonyesha watapaa na tutawaona kwa next wapo home. So nikanoa ubongo kuhusu ex kuanguka kama gunia la viazi. Nikasema hapa kuna fakti mbili madhubuti zinazoweza kuijibu, amini zinazoweza kuijibu hii concept. And katika concept ya tatu na ya mwisho, mateso anayoyapata rafiki yake na Patro, ningekuwa mimi ningemsokomeza Remi matonge 80 kwa mpigo mpaka koo lionekane lina vifundo kama viazi mviringo. Kama ni kudanja basi adanje tu. Mateso gani haya? Lo, but uamuzi wa rafiki wa Patro, maskini ya Mungu, amekimbilia ndani mpole mwenyewe. Nikauza nikasema hapa kuna fakti moja inayoweza kutupatia jibu, huyu dogo nini ambacho atakifanya. Sijui kama nielewa. Karibu Kibox Media kwenye series analysis with lessons. I'm Timothy, subscribe, like, then finya alama ya kengele, halafu tuende kazi. Tukianza na concept ya kwanza kuhusu Mdoli na matukio ambayo yametokea hii new house, nimekuambia na fact 4 za moto. Fact ya kwanza, maumivu ambayo anayapata yaweza kuwa ni adhabu kutoka kwa Kizibo au kuna namna Kizibo anataka kuinyofoa mimba ya Mdoli, na kwa hilo sisi mashabiki tukimkamata Kizibo tunaondoka na kichwa. Lakini pili nikasema kama sio kutaka kutoa mimba basi kuharibu mimba hiyo, japo sidhani kama anaweza, ila mimi nafikiri Mdoli ni mzembe, kacha iko wapi? Anyway, japo inaweza kuwa fine, tuseme ni maumivu ya ujauzito, huenda mtoto anapiga mateke kwenye kiuno. Lakini tatu, ili tukio la Mdoli kumchapa kofi Kisoda litatambulika na Kisoda au Kichupa kwa sababu anamjua Mdoli na huyu siye yeye na sio utani ambao wanaufanya, maana yake akili yake haipo.
Licha ya kwamba Baba Karobo anaweza kumwambia Mdoli, huyu ni Kisoda, mbona mfanyia hivyo? Kwamba umemsahau. So Kisoda atakuja kurespond kwamba Baba Karobo, usijali, huyu sio yeye, kuna kitu ambacho kinamsumbua. Na papo hapo Kisoda anamwambia kulingana na situation alionayo nitamsaidia ama hataweza kumsaidia. Swali ni je, Kisoda baada ya unganiko la nguvu zao ambalo limefanyika, yupo imara kinguvu tena au hayupo imara? Jibu la swali hili nadhani tutajibiwa kwenye next episode. Kuna concept mbili za mwisho. Kama Mdoli asipookolewa mapema, I mean, Kikumbukumbu anaweza kumuonesha Kizibo eneo jipya ambalo wanaishi, halafu wakawa wamesogeza adui karibu, wamemuingiza mpaka ndani. Maskini ya Mungu. Kibaya zaidi, kwa sasa amebakia Karobo, Joan na Baba Karobo kufuta kumbukumbu. Da. Haya, mimi nikasema haya, kwa haya mazingira ambayo hii familia inapitia, kwa nini wasimtafute pastor? Yaani mchungaji, ili aweze kuweka mambo sawa. Mbona kama mambo yanakuwa mengi hivi? Haya, sasa niwache uwanja wa maoni, mnaweza mkazungumza nyie mnasemaje. Lakini hiki kipande kinatufundisha nini? Kwenye maisha usimwamini, huwa narudia mara kwa mara, adui aliyekupiga kwa mapigo 60 ukaja kumkaribisha kwa sababu ya udhaifu ambao umemuona nao, jiandae kisaikolojia, kwa sababu anaweza akawa amekuja kwa njia hiyo ili aweze kukudhuru. Usije ukamkaribisha ndani. Yupo adui yako unayemfahamu amejifanya oh, mimi sijui nimeokoka, natembea na Bible. Wa, kaa mbali. Tuje kwenye concept ya pili. Huyu ex wa Mdoli kimemkuta nini by the way? Nikasema kuna fact mbili ambazo zinaweza kujibu hii concept. Moja, inawezekana amechanganyikiwa kulingana na matukio aliyopigwa na Mdoli plus mama yake na Remi, na yeye alimkandia akaondoka akaona we kula kwa stressed nianguke niokolewe. So yawezekana akawa stressed kwa upande huo hapo. Lakini jambo la pili nikasema, ila usiweke akilini sana, huenda anaumwa njaa, yani huyu jamaa huenda hajakula muda mrefu. Kama sio njaa, basi huenda ana ugonjwa unaompelekea kuanguka anguka, au huenda kuna ugonjwa mwingine ambao sio wa kuanguka anguka, tuseme labda degedege, hapana, ila kuna kitu huenda kinaidhoofisha hii afya yake mpaka kufikia haya mazingira. Usikute ana ukimwi. Nukuu hiyo concept. Lakini inatufunza nini? Majuto ni mjukuu, by the way, alimwacha Mdoli aliyekuwa akimpambania, lakini ilikuwa ni njia nzuri ya Mdoli kwenda kwa Baba Karobo ili aweze kumtoa katika mazingira ambayo alikuwepo. Mpaka sasa Baba Karobo anadunda na ipo smart sana. So unaweza ukampata mtu ambaye ni sahihi, lakini mwenza wako asikuwa ni wewe ni sahihi akakutema, alafu baadaye yakaja kumkuta anaishia katika mazingira ambayo sio mazuri. Hofu na mashaka ni kwamba je, Mdoli akipata taarifa za kwamba rafiki yake labda maybe anaumwa atamsaidia? Maana ni ex wake ya zamani. Anyway, concept ya mwisho ni ya tatu. Mateso ambayo anayapata huyu rafiki yake na Patro, maamuzi yatakuwa ni nini? Nikasema na fact moja tu ya msingi na ni muhimu sana. Anaweza kuondoka kwenda kuishi mbali na hapa, maana manyanyaso yamemkaba, yani anavumilia na uvumilivu umemshinda. So atakapokuwa anapaki vitu vyake aondoke, mama anaweza akamwambia, mwanangu njoo, mimi nakupenda, uvumilia, una kwa kwenda, unakwenda wapi? Utaishije? Utakula nini? Mama yako nipo, njoo kaa nami, achana na Remi, nisikilize mimi, huyu hashindi hapa mara nyingi, mimi ndiye nakaa na wewe. Lakini da, kuna muda dogo inabidi aondoke, tusifahamu aliko, ili mashabiki wapate stress. Huyu mtu kaenda wapi na amekwenda kufanya nini? Sijui kama mnapata kitu hapo. Kwa sababu kwa manyanyaso kama hayo ukienda kukaa hapa ni kama unajikombelesha fulani hivi, yani unajua familia tena hizi. Manake la kujifunza kubwa ni kwamba kuna watoto wale wa kambo wale wanapitia mengi likiambatana na hili ambalo rafiki yake na Patro analipitia, na hawasemi, maskini ya Mungu, wamekaa nyumbani humo wanateseka. Funguka ikomboe jamii. Kuna wakati vipindi vigumu vinapopita unabidi utafute msaada. Sasa sio hawa tu, kuna even hata sio watoto wa kambo, yani kuna watu ni ndugu zetu, lakini tunawatesa wakiwa nyumbani. Kwa nini? Wana shida gani? Haya, dada namwangalia mdogo mtu anakula matongi ni kama anamhesabilia hivi, hapa bado mawili ya shibe, unatambua tumbo lake. Ndio maana nikasema hivi, ingekuwa ni mimi hapa ningemwona Remi hapo ananifanyia hivyo, mimi ningemsokomeza matonge 80 mpaka kule sema ui, inatosha.
By the way, mimi sina mengi sana ya kuzungumza, nafikiri concept zimekaa smart kwa head na kila mmoja ameweza kuelewa. Asaban. See you until the next time. Make sure una subscribe, una like, then unafinya alama ya kengele ili kupata updates zaidi. Ciao.